Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Leo nataka nikuambie kitu kimoja, siku tatu ndo za kutongoza. Asili ya mwanamke ndani ya siku tatu utakuwa umejua kuwa huyu anaingia kingi au la. Umetafuta mwanamke mwaka mzima, mwezi na wiki, anakukataa kwamba mimi nina mtu wangu au sikupendi, wewe umekaza tu. Unadhani siku akija kukubali utakoswa kuumizwa wewe? Jifunze kujipa thamani mwanaume. Jikubali wewe, usiwe kama mwanamke ambaye unavyozidi kumpenda ndo anavyozidi kurudi nyuma na kutokujiamini. Maana muda wowote anawaza kuumizwa tu. Sasa mwanamume, elewa hili. Mwanamke ana siku tatu tu za kumpa maji. Moja, hii ataona kama unamzuga tu na kama wanaume wengine. Mbili, atakuwa anaanza kuamini kuwa inawezekana, anajibu jibu na SMS. Tatu, hii approve na kukupa mwelekeo kuwa atakuwa yupo serious huyu au la. Sasa wewe ujue ulie baadaye wakati alikwambia hakupendi. Alafu kingine, mwanamke akikwambia ana mtu, usimwache ndani ya siku tatu hizo, wewe mwambie tu swala la kushindana tuachie sisi. Chuma hicho hapo. Habari kaka, mimi ni binti wa miaka 24, nina mtoto mmoja. Napatikana Arusha. Nahitaji mwanaume wa kunioa atakayekuwa serious aje inbox kwenye namba yangu. Haya, mwanaume, hii ni chombo kweli? Ukija inbox njoo na akili kabisa kuwa uchomoki. Full detail na picha zako zipo. Mkunje chimbo utaona namba zake hizo hapo. Chuma hicho. Sasa nini unajifunza katika hili? Unaambiwa, habari kaka, mimi ni binti wa miaka 24, nina mtoto mmoja, napatikana Arusha. Nahitaji mwanaume wa kunioa atakayekuwa serious aje inbox. Wewe unafikiria nini hapo? Unajifunza nini? Hii ni mapenzi tu. Kwa hiyo akili kichwani mwako wewe kama mwanaume, tafakari sana.